Ila mke wangu, kuna kitu nataka nikufanyie.
Kitu gani hicho mume wangu?
Nitaka nikufanyie surprise.
Surprise gani tena?
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Hivyo dada, una shida gani? Mbona uangalii sehemu unayomwaga maji?
Samahani kakaangu, nina mawazo.
Una mawazo umefanya makusudi?
Hapana kakaangu, niko tayari kukufulia nguo zako.
Unanifulia nguo zangu alafu mimi navaa nini?
Nitakupa za mume wangu.
Kwa sababu ya mateso ya dunia, kwa sababu ya mkewe alichomfanyia.
Samahani dada, namuulizia mume wako nimemkuta?
Ngoja kwanza nikuulize kitu. Kila siku huwa unakuja unamuulizia mume wangu. Kwani una shida naye gani? Na isitoshe wafanyakazi wake mume wangu wote nawajua. Wewe ni nani?
Kibena mimi alikuwaga mume wangu, lakini tulishaachana naye, na kilichonileta hapa tuje tugawane mali tulizotafuta naye, maana kila nikija simkuti, na kule tulipokuwaga tunakaa naye hamna mtu, pamefungwa. Ni hicho tu dada yangu.
Mali?
Eh.
Unazungumzia mali zipi? Dada, umeshaanza kuchanganyikiwa. Naomba uende.
Sijaja kwa shari dada yangu, mimi nilikuwa nimekuja tu kumweleza ili tugawane hizo mali. Yaliyonileta ni hayo tu.
Naomba uondoke nisije nikakuitia mwizi.
Sawa, akija lakini mweleze.
Ndio uende sasa. Watu wengine kama wamechanganyikiwa. Mali?
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
We ni nani? Na mbona umevaa nguo zangu?
Mume wangu, huyu ni mgeni wetu.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Nimekuita hapa nikuulize. Ulisema kuna mgeni. Leo siku ya tatu sasa sijamuona.
Nimekuambia kwamba atakuja. Una hamu sana na mgeni eh?
Hapana mume wangu, nimekuuliza tu. Hata hivyo nimekuita hapa, nataka nikuage. Naomba niende kwa shoga yangu mara moja.
Umeanza. Shoga yako nayo fanya nini?
Naenda tu, ameniita mara moja.
Sawa, nenda lakini usichelewe, sawa?
Sawa mume wangu.
Mume wangu samahani. Yule mkaka alikuwa anapita njia, kwa bahati mbaya nimemwagia maji. Kwa hiyo nikaona bora nimfulie nguo zake, nikampa za kwako zimstiri ili aende.
Sawa. Nguo zake zikikauka, sitaki nimuone hapa nyumbani kwangu.
Yaani shoga yangu, toka mume wangu aniambie kuna ugeni, yaani natamani kuona huo ugeni.
Shoga yangu, maisha ya ndoa ni yana siri kubwa sana. Naona hisia zimeanza kukupeleka mbali. Afadhali hata ya wewe. Shoga yangu, mimi mume wangu ndo simuelewi kabisa. Siku hizi amekuwa ni mtu wa mawazo, ali akashiba.
Yaani simuelewi hata kidogo.
Kumbe ndo hayo shoga yangu, ila mi sitaki unisimulie ya ndani sana shoga yangu, wacha mi nikapike.
Aya, karibu.
Samahani ndugu yangu, kwa kitendo cha kifanya mke wangu haikuwa kusudi, ni bahati mbaya. Lakini wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa kijiji fulani hivi kinaitwa Toroka Uje, lakini hapa nilipo nimekuja na kuna mtu nimekuja kumfuatilia. Ni stori ndefu sana, lakini hapo unavyoniona ninazurura tu mtaani, sina pa kukaa, sina pa kula.
Ah, pole kwa hilo. Basi sasa nitakustiri tu hapa nyumbani. Usikae kinyonge. Kama unataka kwenda kutembea, nenda katembee. Jisikie kama upo nyumbani.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Simu yangu. Kaka, umechukua simu yangu hapa?
Simu?
Ndio.
Sawa, nitakusaidia.
Sawa kaka, unanisaidiaje? Mbona sasa unaondoka?
Naomba hiyo simu ulioishika.
Simu gani blaza?
Hiyo simu ulioichukua pale kwenye kiti.
Kibela, muda wa kutoa kafara umefika, na kafara hii unatakiwa umtoe mkeo.
Sawa, ila kwa nini awe mke wangu?
Ndiyo, kwa sababu ulikubaliana na masharti ya kichawi.
Kibela ameamua kutafuta utajiri kwa njia ya kishirikina.
Sawa mkuu.
Nimeitikia wito wako ulioniambia jana.
Mkuu, shida yangu ni ile ile. Nimemsikia mume wangu kwa masikio yangu anataka kunitoa kafara.
Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Umekubali kuolewa na mwanaume katili, muuaji na matukio ya ajabu sijawahi ona. Hebu angalia pale.
Hivi jamaa, kwa nini haukuniambia mapema kama kafara ya kwanza inatakiwa nimtoe mke wangu? Hivi unajua ni jinsi gani mimi mke wangu nampenda? Hivi unalifahamu hilo? Halafu ni wewe mwenyewe ulinifuata kama rafiki yako, ukanipeleka huko kunaingiza kwenye masuala hayo ya kutafuta utajiri wa kishirikina, utajiri wa kichawi. Halafu mke wangu kanifuata sasa hivi ananiambia nimtoe mke wangu.
Kibela, unanifurahisha sana. Unavyoniona mimi, nimemtoa baba, nimemtoa mama, na wewe sasa hivi ni mke wa pili. Nabidi nimtoe kafara. Sana kushangaa wewe, mke wa kwanza tu unaanza kulialia. Acha umama, tekeleza nilichokuambia mkuu. Utajiri Sio kitu rahisi kama unavyofikiria mwenyewe.
Sawa, lakini umenipeleka pabaya sana. Utanifanya nijutie maisha yangu.
Kwa hiyo nifanye nini mkuu ili niepukane na hili?
Kama nilivyokuelekeza jana, kafara inahitaji kafara. Inatakiwa utafute mtoto mdogo tumtoe kafara. Jambo hili inatakiwa utekeleze leo hii kabla jua halijazama, maana mume wako itakapofika saa 6 usiku atakutoa kafara.
Tina, hakuna siku ambayo nitakuja nikufanye kitu kibaya kama siku ambayo utafungua kinywa chako na kuniambia pesa yangu sitoipata.
Hii kafara nitafanyaje ili ikamilike? Ehe, mtoto yule pale nitamtumia.
Mimi ni nani?
We mtoto unaenda wapi?
Naenda pale kucheza mpira.
Aha, naomba nikutume. Chukua hii hela, nenda kanunue biskuti na soda.
Haya.
Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Kwani unaenda wapi? Chukua hii biskuti. Kaa hapo. Kula. Na hii, maana nahisi kama tumbo langu limeshiba shiba.